Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, mzee Salute Kwema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni.
Asante sana. Tuanzie hapa kwenye kile ambacho kinachozungumzwa kwa upande wa pili, majirani zenu na pacha mwenzio kuwa ameenda pale polisi ya Kenya na amenyofoa mtu pale striker kashusha pale.
Usajili umeshaanza? Au mimi nipo nyuma ya muda?
Sikia.
Au waandishi wa habari mpo mbele ya muda sana?
Sasa hivi watu wanafanya mambo mapema, watu wanachukua mapema.
Kwa hiyo usajili umeshaanza.
Sisi tumesalia mechi 5 kweli.
Kwa hiyo na TFF nini tayari wameshatoa barua kwamba kwa hiyo mamlaka bado haijasema usajili lini, si ndio?
Bado wenyewe hajafungua dirisha la usajili.
Basi usajili bado haujaanza, usiongopewe. Kila siku nawaambia watu tunatakiwa tufanye jambo lolote ambalo linatakiwa kuwa professional. Waandishi wa habari mnakosea sana vitu kama hivi. Mnawaenda kuwapa watu taarifa bila kubalance story. Hilo la kwanza.
Asitetesi mzee wa Saluti.
Sasa mpira hatuendi kwa tetesi, lakini tetesi hatuikubali 100% na wala hatuikatai 100%.
Hatuikatai.
Lakini usajili bado haujaanza.
Bado isha hajafunguliwa.
Tuacheni swala la dirisha kufunguliwa. Tukishafika hapo ndio tutaanza na shughuli hiyo.
Sasa tetesi zinaruhusiwa kuongelewa tetesi, ndio maana tetesi na kwenye tetesi asilimia kubwa aidha zilike au zisilike.
Hebu ngoja nilitake tu ambapo mnavyotaka nyie. Umesema katika tetesi
Inasemekana kuwa Young Africans wamemalizana na mshambuliaji wa polisi ya Kenya, wa polisi ya Kenya.
mshambuliaji. Okay. Basi tunawatakia kila laheri kwa sababu hata katika timu yao mapengo mengi sana yalikuwa tunayaona kwa sisi tunaangalia mpira. Kwa hiyo kama wanaziba yale mapengo ambayo yanaonekana ni jambo la heri. Lakini na mimi nawauliza waandishi wa habari, muende mkawaulize hao wanaosajili, huu usajili ni wa nani?
Tuulize.
Wa kocha au wa rais wao?
Waseme mapema.
Mapema, ili baadaye mambo yakishakuwa extravagance, vagalant, wasije sasa wakaanza kumtupia mtu zigo hili hapa na kuwapa mashabiki, kuwapa script waanze kuzungumza semeni hivi semeni hivi. Kwa hiyo watuambie mapema usajili huu anasajili nani?
Nani?
Kama hichi kipindi kilichopita tukaambiwa usajili wote alisajili nani?
Fulani.
Alisajili kocha, ndio tuliambiwa. Sasa Allan Okello alivyoanza kufanya vizuri, tukawauliza usajili huu amesajili nani? Amesajili rais.
Rais.
Tukamwambia sasa rais, mbona mwanzoni mlituambia usajili huu amesajili kocha? Kwa hiyo kabla ya yote naenda mkawaulize kwamba usajili huu amesajili nani, ili baadaye pale anapofanya vizuri credit aweze kupewa aliyosajili, anapofanya ovyo atupiwe zigo zito kama alivyofanya ovyo kipindi hichi.
Nani? La msumali.
Musa Bala Conte usajili mbovu sana. Mamadou Doumbia usajili mbovu.
AI.
Haya, kuna mwingine nani? Lassine Kouma usajili mbovu. Kuna mwingine nani tena?
Ekuwa.
Celestine Ecua usajili mbovu. Yaani unakuta katika sajili zao zote, sajili ambayo kidogo unasema imeclick ni sajili moja au mbili. Yes.
Moja.
Okello.
Za dirisha dogo. Okay, dirisha dogo tukumbuke.
Okello ni dirisha dogo. Si ndio hivyo katika usajili wao, yani ule wa dirisha kubwa hakuna jambo. Huu wa dirisha dogo ni Okello basi peke yake. Walau na Mohamed Hussein kidogo japo apewi namba. Lakini usajili wote ulikuwa mbovu. Kwa hiyo watuambie usajili kasajili nani ili tuanze sasa kwenda nao sambamba.
Hivi mzee wa Saluti, kweli kwa namna ambavyo ligi yetu ilivyo na kwenda kumchukua mchezaji anaocheza kwenye ligi ya Kenya, kuna kitu tunaweza kuja kuongeza? Maanake watu wengi sana wamekuwa wanasema maneno kuwa Pengine sisi hivi tulisha advance, ushatoka huko. Pengine labda tunaweza kwenda kushindana huko kaskazini kuchukua striker, labda tukaenda South Africa huko tukachukua striker tukaleta hapa. Watu wakawa wana ukakasi kidogo na hii tetesi inayoendelea ya Young Africans kumalizana na namba 9 wa polisi ya Kenya. Pengine kwa namna vilabu vyetu jinsi vilivyo na ligi ya Kenya na ushindani na uhitajio.
Ligi ya Kenya ushindani ni mdogo na ilikuwa haipo, imeanza kurudi juzi kati. Hata hivi Azam TV wameanza kuipigia promo sana, haipo. Na kwa wale watu wanaobashiri kwa nini ligi ya Kenya haipo katika mifumo hiyo ya masuala ya ubashiri, kuna jambo ambalo lilitokea hapa kati, kwa hiyo walipitia kipindi kigumu. Kwa hiyo wanataka wairudishe ligi yao. Wanairudisha kwa vipi? Kwa kuwa na ligi nzuri. Na nimeona dabi ya Gor Mahia na Leopard ilikuwa dabi moja nzuri sana ambao watu walikuwa wengi. Kwa hiyo taratibu watu wanafanya nini?
Wanza kurudi.
Wanarejea. Lakini mchezaji haangalii taifa, mchezaji ni sehemu yoyote unampata. Mfano, unafuatilia mpira wa Ulaya, kuna mchezaji wa PSG ana jina gumu gumu anaitwa Kvaratskhelia.
Nafuatilia. Baskeli.
Taifa lake anacheza ni Georgia. Sasa ile Georgia kipindi cha nyuma ilikuwa ni taifa kubwa sana, inaingia kombe la dunia nini, lakini kipindi hichi ni taifa ulisikii kabisa limepotea.
Potea.
Kwa hiyo unaona katika taifa mchezaji huyo mmoja ni kama amebeba taswira nzima ya nani ya taifa lake na anaenda kuchezea sehemu nyingine, unaona. Kwa hiyo usajili ni popote tu, ili mradi tu mchezaji afanye nini, aweze kufiti kwenye mfumo. Sijui kama hapo tumeelewana. Kwa hiyo ni hivyo.
Nimekuelewa.
Nafikiri tusubiri, kwa sababu mimi waga ni muumini mpaka mtu nimuone. Yani yale mambo ya Tomaso ndio waga nayo mimi, yani mpaka nimuone ndio nimtambue. Ndio maana hata msemaji wangu kipindi kile, unamjua Babakar Sarr? Nikamwambia mimi sipandi kwenye hilo gari, mimi mpaka nifanye nini?
Mpaka nimuone.
Nimuone. Yes. Na kukumbusha Willy Essomba Onana, mimi nimkataga kabisa. Siku ya kwanza tu Simba Day nikamwambia hapa shughuli hakuna.
Hamna.
Lakini kuna wachezaji unaona huyu mali ipo. Kwa mfano Deborah Fernandez, fantastic, usajili mzuri. Valentin Nouma alituonyesha usajili mzuri. Na hata pale walivyoachwa kuna walakini washabiki wakasema kwa nini ameachwa na huyu? Unaona? Kwa hiyo ulikuwa ni usajili mzuri. Lakini kwao yawezekana wakafanya vizuri kwa sababu mazingira ya Kenya, Uganda, Tanzania ni mazingira ambayo kama yanafanana. Yes. Japo wachezaji wa Kenya sidhani kama wana bahati sana na wachezaji wa Kenya, maanake mambo mengine yanaendana sana kwa bahati. Mfano wachezaji kutoka Kongo wanafanya vizuri sana kwa watani zangu.
Na nyota.
Kwa Simba wachezaji kutoka Uganda, Zambia, hivi vilabu yani hizi sehemu mbili waga wanafanya vizuri sana.
Mataifa mawili.
Mnaona Zambia kulikuwa kuna mtu alipita pale, Felix Sunzu, Patrick Mutesa, Mafisango, Akratus Chota Chama, unaona wanacheza vizuri. Uganda Okwi ni Uganda eh?
Okay, Uganda.
Yes, Uganda Okwi alicheza vizuri, lakini Medi Kagere pia alicheza vizuri, unaona. Kwa hiyo vilabu vingine vinaenda na bahati, lakini ni hivyo. Kwa hiyo kuna factor affecting players, yani sababu zinazosababisha mchezaji acheze vizuri au asicheze vizuri. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mzee wa Sauti, nataka tuliangazie hili swala ambalo limekuwa limezua mjadala kwa wadau wa soka. Hivi ni kweli vilabu vyetu hivi vikubwa, tukianza kuiangazia zaidi Simba Sport Club, kwa kuwa wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club, vinachangia kwa asilimia zaidi ya 70 kuvinyong'onyesha viwango vya wazawa, huku tukiangalia wazawa wengi ambao wanasajiliwa kwenye hivi vilabu hawadumu, wakidumu sana msimu mmoja, msimu wa pili unaofuata anapotea. Wengine watu wengi wakienda mbali wakasema kuwa vilabu hivyo haviwathamini wachezaji wa kizao, haviwathamini sana, kwa sababu unapokuja unaangalia hata nafasi, kupata nafasi inakuwa ngumu. Hivyo vile vile kwa Simba Sport Club inasemekana wametua pale Coastal Union, wameenda kumchukua forward Baraka Msimu. Tuanze kwanza kwenye hiyo point, ni kweli vilabu vyetu vinachangia kwa asilimia hizo kama wadau wa soka wanavyosema?
Sadiki kwa Choma ni kujionea mwenyewe. Wakati ninapofuatilia mpira huu wa Bongo, Rate inaniambia wachezaji wa Bongo asilimia kubwa wanakuwa wanakuja lakini hawapati nafasi sana, na baadaye wanakuwa flopping, wanaondoka. Kwa pointi hiyo naweza nikasema ndiyo. Kwa sababu gani? Ni mfumo ambao tumeujitengenezea sisi wenyewe, wachezaji wa nje wawe wengi ili kutengeneza ligi ya ushindani. Nitakupa mfano. Tuna mchezaji kama alikuja hapa Muhilu. Muhilu mchezaji mzuri sana, lakini hakupata nafasi, huyo akaondoka. Jimison Mwinuke alikuja akacheza nani, hakupata nafasi akaondoka. Sijui Duchu hajaondoka, lakini bado hakuofi kitu ambacho kinachokuonyesha. Lakini pia sisi wenyewe nao wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania tunalewa sifa. Wenzetu wakija huko wanapambana, ndio maana watu kama wanawaimba.
Wanawasema
Hatukatai, kuna wachezaji wazuri sana wa hapa. Kwa mfano kuna mchezaji wa Coastal anaitwa Baraka Msimu, yule dogo fundi sana ni. Sasa huo fundi wake akienda kwenye hivi vilabu sasa anaenda anacheza namba 1 na Chama. Haya, tunakuachia mwandishi we mwenyewe. Haya, Baraka Msimu na Chama unampanga nani? Nakuachia sasa wewe.
kijiti unalipa mimi tena.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa mwenyewe. Nimesikia kuna tetesi fulani hivi, nilisiaga jambo fulani hivi. Kuna winga fulani alikuwaga Simba, alikuwa anacheza namba 7, alilalamika, mimi kocha unipangi. Kocha akamwambia haya, mpanga kikosi. Baada ya kupanga kikosi chote yeye akajisahau.
Yakajisahau kujiweka.
Kwa hiyo ni hivyo, nadhani Watanzania wanalewa sifa sana, lakini sio hivyo tu, hatujawapa uthamani sana wachezaji wetu. Ndio maana unakuta hata timu yetu ya taifa kuna wakati mchezaji anaenda kucheza timu ya taifa ambayo hapati nafasi ya kucheza, ni bench player. Mfano Bakari Nondo Mwamnyeto alienda kucheza AFCON, alicheza vizuri, lakini alikuwa afanye nini?
Hapana nafasi.
Hapati nafasi. Unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kweli wachezaji wetu wengi sana hawapati nafasi kwa sababu ya hivi vilabu, asilimia kubwa. Usisemi wanavidogosha, vilabu wamenunua ule mchezaji, wamenunua, yani kama mimi ninunue nguo yangu alafu nipangie kuvaa, hapana. Kwa hiyo walivyonunua wanachagua wenyewe, wanavaa vipi, inakuwaje. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Na mzee wa Saluti, umemgusia Baraka Msimu ambaye anahusishwa na kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukiangalia nafasi yake wanaocheza kuna Libasse, kuna Elie Mpanzu anaweza akatumika pia vile vile, kuna Innocent Aura. Pengine kwa Baraka Msimu Simba Sport Club ni kama yale yale ya kina Ladack Chasambi.
Of course mimi naweza nikasema hivyo, kama mchezaji ni mchezaji mzuri alafu hupati game time, ni kama unapoteza muda. Labda uje ule mshahara wako basi, au uvimbe kichwa nilichezea Simba basi. Lakini ukiangalia kiwango cha Baraka Msimu, ni mchezaji mzuri, lakini kwenye timu za level ya kati. Akija huku, huku shughuli pevu.
Pamoto.
Ndio maana wachezaji wanapowaka. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Shabanditi, aligoma kabisa kuchezea hivi vilabu viwili, na vilabu viligonga hodi.
Shabanditi. Ile namba 6 ile.
Huyu kocha Mecky Maxime aligoma kabisa. Kwa sababu gani? Sema nikienda huko nitatoa ushindani, lakini ushindani wangu utachukuliwa poa kwa kuwa mimi ni mzawa.
Wanachukuliwa poa sana wachezaji wetu.
Kwa hiyo acha nicheze hivi hivi kwenye vilabu nani ya kati. Kwa hiyo ukiona kikosi chochote Maximo alikuwa akiita Maxime pale, Shabanditi pale, na alikuwa anaumwaga kweli kweli, unaona. Kwa hiyo ukija kwenye hivi vilabu vyenye msuli mkubwa ujiandae kwa lolote. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Hivi Duchu, Ladack Chasambi na Hussein Abel ni kweli viwango vyao havitoshi kuitumikia Simba Sport Club?
Hapana, sio kwamba havitoshi, viwango vinatosha, lakini hawapati game time. Na kupeleka shule kidogo, kuna theory moja tulikuwa tunaitumia kwenye biology inaitwa Lamarckism theory. Lamarckism theory hii theory iliandikwa au ilizungumzwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jean Baptiste Lamarck, kwa maana Lamarckism theory.
Lamarckism mwenyewe.
Lamarckism theory alitoa nani mbili. Theory ya kwanza ni ya twiga. Kwa nini twiga ni mrefu? Wakasema ni mrefu kwa kuwa alikuwa anafanya nini? Anakula majani ya juu.
Unakula majani ya juu
Kwa hiyo shingo yake ni refu. Kwa hiyo wakati ambapo alipokuwa akienda juu ndio na shingo ina.
na shingo inabidi
Yes, umenielewa point yangu.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo wakati ambapo unapata game time na kiwango kinafanya nini?
Kinaongezeka.
Kinaongezeka. Kwa hiyo hata ile shingo pale alipokuwa anapata majani na shingo ilikuwa inafanya nini?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini hapo hapo Darwinism theory, sijui na hisi ni Lamarckism au Darwinism, inasema hivi: kitu chochote ambacho utachokitumia, yani sehemu yoyote inatakiwa uitumie, inaongezeka. Usipoitumia inapungua.
Inapungua.
Nakupa nani za biology na kurudisha shule babu.
Unarudisha shule. Hiyo form 3 hiyo nimepita huko.
Kumbe umepita, umepita. Kwa hiyo wakasema hivi, hata hiyo ni theory, alafu na ashakumsi matusi. Ukiwa unautumia uume vizuri unaongezeka, kama uutumii unapungua.
Ya. Unapungua.
Unakumbuka hiyo theory?
Naikumbuka hiyo theory.
Aha, ukawaambie watu wako, ndio maana nimesema ashakumsi matusi.
Si matusi. Tumegadi kwanza.
Tumerudi shule. Ha. Kwa hiyo sasa hapa inaonyesha kwamba jambo lolote ukiwa una, the more you practice the more you gain.
Yeah.
Wakati ambapo unapofanya kitu fulani na kitu kinaongezeka, mazoezi, mechi, ukiwa unapata game time. Ndio maana Ladack Chasambi wakina Duchu hawapati game time kutokana na msuli wa wachezaji ambao waliokuwepo. Kwa hiyo ndio maana unaona inaonekana viwango vyao vimeisha, lakini uhalisia ni kiwango hakijaisha, ila ni mchezaji apate nafasi. Mfano Anicet Oura baada ya kuumia mechi ya dabi nyonga, humuoni akicheza mechi mwanzo hadi mwisho, anapewa dakika 20 anatolewa. Kwa hiyo anatengenezewa ile mfumo wa kucheza dakika 90. Hapo sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo ni hivyo, sio kwamba wana viwango vidogo, hapana, ni kutokana na level ya wachezaji ambao wanaocheza namba moja zinakuwa ni tofauti kwa sababu hawapati game time.
Nimeshakuelewa. Shukrani.
Basi shukrani sana.